Kwa mara nyingine tena tuko katika bwawa ambalo lilijengwa na Red Cross baada ya kuona karibia kijiji kizima hakuna vyanzo vya maji vya kuwasaidia wananchi wanaoishi katika kijiji hiki cha Lupopo, ndio tukajenga hili bwawa. Lakini kama unavyoliona na kama maji unavyoyaona, unaweza ukafikiri hili ni eneo la kunyweshea mifugo ama ni maji machafu kwa ajili ya kufyatulia labda vitu kama matofali, ama labda ni maji machafu yale ambayo tunatoka mvua inapokuwa imenyesha. Lakini in very real sense, haya ni maji ambayo Wanatanzania wenzetu wanatumia kunywa na kupikia haya maji haya. Kwa tunaposema kwamba Red Cross tunahitaji watu ambao wana power of humanity, tukajoin na ya kwetu, tunaweza tukawafikia watu kama hawa, tukawasaidia, tukafanya kitu kizuri zaidi, kuwachimbia visima kupata maji masafi, ili ile eneo kama kisima kama hichi kibakie tu kwa matumizi ya mifugo.
Tunakunywa kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kuchota. Kwa hiyo tunachota haya, tunaweka kwenye sehemu, tunaweka shabu au simenti, ndio tunatumia kunywa.
Sasa resources always ziko limited, tumeweza kuchimba na kufikia hapa. Ni wito kwangu kwa Watanzania wenye moyo huo ambao wanaweza kumtizama binadamu na kuvaa soksi zake, njoo tushirikiane. Una shilingi 2 tujoin pamoja, una shilingi 1 tujoin pamoja, ili tuweze kuwachimbia kisima hata kimoja katika kijiji hichi, ili ile eneo tulikarabati lihudumia kwa mapana zaidi, lakini pia wapate hata eneo lingine kwa ajili ya kisima cha kuwapa maji ya kunywa ndugu zetu hawa. Na hii ni eneo tu mojawapo, vipo vijiji vingine vingi, changamoto hii ni kubwa. Tena bora hawa afadhali tumeweza kufanikisha kuwajengea hata hili, wanaweka simenti wanakunywa maji haya, wanaweka shabu wanakunywa maji haya. Hata sijui shabu ni kitu gani, lakini kwa sababu wenzetu wanapita katika adha hii, wao wanasema wanaweka shabu, maji yanakuwa haya masafi, yalivyo mekundu yanakuwa masafi, wanaweza kunywa. Ni changamoto, lakini kuna vijiji vingine the situation is too worse. Mtanzania binadamu, leta ubinadamu wako. Kila mmoja ameumbwa na ubinadamu na Mungu. Tuunganishe ubinadamu, tufanye kitu kwa ajili ya Watanzania wenzetu ambao wanaishi maisha hatarishi tofauti na ambao tunaishi sisi, ambao tunakaa mahala ambapo serikali imeshatufikia kwa ukaribu zaidi, inatupa maji masafi, inatupa huduma nzuri za umeme na huduma mbalimbali za afya na kadhalika. Hawa ambao bado serikali inaendelea kuweka mkakati kuwafikia, tusaidiane na serikali, tufanye kitu. Kama serikali inaweza kufanya kwa asilimia fulani, na sisi wananchi tujumuishe nguvu zetu, tusaidie, tufanye kitu. Chimba visima, tutengeneze miundombinu ya maji, ili ikiwezekana huku mifugo isiingie, wao wote wanaenda kuchotea kule, mifugo itanyweshwa huku na watu watachota maji huku, ikibaki kama ni chanzo tu cha maji. Ama ikibidi pia tutengeneze na mashine ya kusafisha haya maji hapa. Watu wanapokuja kuchota, wanakuja kuchota maji yakiwa ni masafi. Ni wewe unaweza na mimi ninaweza, lakini tutaweza tu pale ambapo tutajumuika kwa pamoja na kushirikiana. We are all red. Let's join the power of humanity to serve this vulnerable society.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.